Asante sana kwa kuichagua Big City Breakfast, ikiwa tayari ni 12 dakika 35. Ina maana gani? Ni muda wa vitu vya ndani.
Tunavyoongea kuhusu vitu vya ndani, eti Big City Breakfast. Kuna big breakfast imekuja ndani ya city. We're like, literally the breakfast is here.
Literally.
Lakini sisi hapa tuna breakfast kwa ajili yako wewe. Kumbuka siku ya Ijumaa huwa tunaongea kuhusiana na masuala ya mahusiano. Ikiwa wiki hii kwetu sisi hapa kama Big City Breakfast ni kwamba ni wiki ya uwekezaji na biashara. Jana tulikuwa naye mtendaji, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya uwekezaji Tanzania TIC,
Kituo cha uwekezaji Tanzania.
kituo cha uwekezaji.
Kituo City Center.
Yes, thank you for permission on air.
Usijari.
Nashukuru sana. Tuendelee hivyo hivyo. Twende hivyo hivyo. Ngoja kwanza ya kwako itafikia tu. Tom and Jerry.
I'm sorry.
Chagua moja wapo.
Hapana.
Sasa Gile tayari he was here. Now tunaongea kuhusiana na mahusiano na umuhimu wa mahusiano, yani katika kuboresha, kujenga ili wote mwekeze. Mwekeze kwanza kwenye mahusiano ndipo matokeo yanatoka. Au sio?
Huh?
Yeah. Sasa leo hii bwana tunakuuliza bwana hivi, na hii si kwa kila mtu by the way. Unaweza ukashirikiana na mwenzako kwenye kufungua biashara, kwa maana kwamba mkawa mnaendesha kwa pamoja, mko pamoja. Kuna wengine ni kama nimegundua Barbara, kuna formula za mahusiano. Kuna watu wengine exposure time yao inakuwa ni limited. Wakiwa exposure time yao limited, kwamba nikikaa na mwenzangu for 1 hour is enough.
Uh-huh.
Mwingine I need,
Saturation point imefika.
baada hapo unaanza kuona viashiria vya kama kuna radi inatoka. Kuna mwingine nakaa mi hata nikae naye saa 12 mfululizo it's fine.
Tuko fresh.
Mnipata?
Yeah.
Usually mwanzoni mwa mahusiano au baada ya kuoana ule muda unakuwa ni mwingi and then unazidi kupungua pole pole. Baadaye unashangaa mbona nyinyi mnalala chumba tofauti? Tumezoeana hivyo hivyo. Kumbe I don't need anything.
Tayari.
After 10 o'clock I don't need to talk to anyone. Zaidi ya Mungu tu.
Kwa kweli.
Sasa tukasema ngoja kwanza tuulize, unaweza ukashirikiana na mwenzio kwenye biashara? Sizungumzi tu kwamba eti unamsaidia kwenye pesa au mara moja moja akiuliza swali au anahitaji umuunganishe na mtu au biashara kwa watu. Mimi nazungumza kwamba mko naye Bennett kwenye biashara.
Okay.
Ehe, sasa it's very interesting kwa sababu si kila mtu ana uwezo huo. Unaona? Lakini kuna wengine wameweza kujenga mafanikio, kupata mafanikio makubwa kwa kushirikiana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuanzia mwanzoni.
Kuanzia mwanzo kabisa, wakati ndio hata unakwambia mbegu inapopandwa hivi huoni chochote kile. Unanyunyizia lakini huoni chochote kile. Unaona mbona hao nimekosea, nimepanda hapa kwingine. Kumbe ni pale pale.
Kumbe chini chini mizizi inaendelea kushika vizuri, yeah.
Inashika taratibu, inashika. And then wewe wakati unafikiria kukata kata tamaa unashangaa kuna kitu kinachipukia.
Kamechipua.
Baada hapo unashangaa kitu hicho hicho.
Sawa sawa.
Unajua, lakini sasa kwenye mahusiano unaweza kweli ukashirikiana na mwenzio mkaa mko Bennett mwanzo mwisho.
Wengi waga ni tafrani. Kwa sababu sometimes usiwajua wanaume na ego yenu na pride, unahisi kama yule mwanamke anakuendesha sana.
Yes, yes, yes.
Yaani uniendeshe tukiwa nyumbani alafu uniendeshe tukiwa kwenye biashara.
Sana. Hapo.
Yaani unahisi kama anakudhalilisha. Kuna upande mwingine ambao mwanaume anakuwa labda hajatulia. Kwa hiyo pale kwenye biashara ndo anapopata kukutana na mzee wapya,
Anapata inaitwa mpenyo. Anapata mpenyo.
Ehe. Kwa hiyo inakuwa yule mwanamke hana amani, ananunia wateja, anagombana na wateja, hawapati wateja wa kudumu.
Anakuambia, he? Baby, baby. Baby sikiliza, ukitaka kuongea biashara hii hapa lazima uongee kwa sauti fulani ya biashara. Sasa wewe mwenyewe unauza hii hapa, unajua wanawake ndio wanapenda hii biashara. Sasa unataka kufanya nini?
Anachukua, wanabadilishana namba nini?
Niwafukuze? Basi tukae nyumbani tukae tuangaliane.
Exactly.
Kumbe wewe unajuta.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni upande wa pili, lakini kuna upande huu ambao wewe umeuongelea.
Yes.
Mimi nilikuwa nakumbushia tu tusisahau kuna the other side.
Ndio. Yes.
Wengine ni vurugu, yani ni vivuruge.
Babe, Barbara. Lazima niwe makini sana maneno yangu.
Najua mama nani?
Barbara.
Mama Malkia anasikiliza.
Mi naomba for the sake of that debate iwe nzuri.
Yeah.
Kila mtu achukue upande wake. Mwingine ni pro, mwingine con. Wewe unachukua upande gani?
Mona Lisa atanimind.
Wewe ni pro. Nichukue tu, me I'm fine either way. Wewe niambie.
Kwa Kiswahili ni hasi au chanya? Niko hasi.
Against.
Against.
Safi sana hiyo. Mimi niko for.
Sawa.
Safi sana. Kwa hiyo tumekubaliana kwa ajili ya kuleta uchachu kwenye mazungumzo.
Fresh. Hakuna kuingiliana ingiliana, hakuna kudandiana kwenye nani, mtu apewe nafasi.
Ukishaanza kuona mtu anatoa masharti, game haijaanza, game halijaanza.
Game lazima iwe na vigezo.
Watu wanaanza kunyoshana vidole hivi.
No, lazima iwe na vigezo na masharti.
Ndio.
Tuelewane.
Ndio.
Hakuna kuoneana, hakuna
Kuoneana tena?
kukatana katana. Yaani kila mmoja apate nafasi.
Ndio.
Sawa? Sawa, twende.
Huyu anaongea from experience. Ngoja kwanza.
Tutaje namba.
Mwanaume kaondoka na hela zote.
Inatokea. Inatokea.
Namba yetu 0742 111 777.
Pia tupo kwenye mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, tupo kwenye TikTok, tupo kwenye X, tupo kwenye Facebook na pia tuko live kupitia YouTube.
That's right.
Search tu Mjini FM alafu andika maoni yako wewe pale.
Ndio, na wageni.
Ambao swali la msingi ni
Unaweza ukamshirikisha mwenzie, mwenza wako. Mimi nazungumza mwenza wako kwenye biashara.
sio girlfriend.
Yeah.
Sio iwe tayari.
Basi hata mchumba.
Mchumba sawa. Kwa sababu at least ameshaonyesha nia.
Angalau amepanda grade. Amefanyia booking.
Ameshatoa kile kifunga uchumba kile cha mwanzoni.
Yes, mwenza wako au sio kwenye biashara, kwamba mnaenda pamoja, mnajenga biashara kwa pamoja.
Sawa.
Kama una experience kwamba ilienda vizuri, tuambie, ilienda vibaya, tuambie, ndio unataka kuingia, tuambie pia.
Na sio lazima ikawa ni wewe directly.
Yes.
Inaweza ikawa watu wanaokuzunguka, majirani, labda ndugu, marafiki na kadhalika.
Ndio.